Yo, what's up Tanzania? Moja kati ya vitu ambavyo viliweza kuwashtua watu wengi wiki mbili zilizopita ni pale ambapo msanii Rayvanny Vanny Boy all the way from WCB Wasafi baada ya kufuta posti zote kutoka katika ukurasa wake wa Instagram. Sasa moja kati ya vitu ambavyo vimetrend sana asubuhi ya mapema hii leo ni ile issue ambayo inaonyesha Diamond Platnumz kuweza kufuta picha zote kupita katika ukurasa wa Instagram. Sasa nataka niliweke sawa hili jambo the way ambavyo limekuwa. Mwisho wa video hii usisahau kuniwekea maoni yako kwenye comment section, kulike, kushare pamoja na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya watu ambao umetisha kinoma noma. Kama wewe ni mgeni utaona maandishi hapo chini ni mekundu yameandikwa subscribe. Utayabonyeza, yatabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless, na hiyo itakwambia kwamba tayari ushajiunga na sisi na utakuwa ukipata update zetu. Moja kati ya vitu ambavyo vimetrend sana asubuhi leo ni screenshot ambayo kwa mara ya kwanza mimi nimeanza kuiona katika account ya mtu mzima P-Boy Msafi katika ukurasa wa Instagram, ambayo inaonyesha kwamba account ya Diamond Platnumz yani haipatikani, alafu haina post yoyote. Sasa moja kati ya watu ambao nimekuja kufuatilia vizuri kwenye comment anadai kwamba kwa sababu watu wengi tuna experience ndogo ya kuweza kuwa blocked, yani kublokiwa kwenye mtandao wa Instagram. Sasa huyo mtu mmoja ambaye amechangia maoni yake amedai kwamba ile screenshot sio real. Ile screenshot ni kwamba huyo mtu ambaye ame screenshot ni kwamba alikuwa blocked na Diamond Platnumz, ndio maana hawezi kuona posti zake, na Diamond Platnumz akitafuta account yake inakuwa haipatikani. Na mimi nimeamua kwenda kujiridhisha na kupita katika ukurasa wa Diamond Platnumz kuona kama kweli amefuta posti zote, lakini moja kati ya kitu ambacho nimeweza kukutana nacho, nimekuta Diamond Platnumz baada hajafuta posti zote.